Ukienda pale Canada kwenye hospitali aliyozaliwa Drake utasikia jina ni Aubrey Drake Graham. Huyu ni rapa kutoka nchini Canada, kama nilivyokuambia yeye ana vituko sana huyu. Bana Drake mara ya kwanza alivyoanza kusuka watu wakaza, "Hii jamani Drake tena ameanza kusuka," lakini sasa hivi imekuwa ndo fashion yake. Lakini sasa hii mpya sijui kwa nini amefanya hivyo, lakini ameonekana akikatiza mitaa ya hoteli moja hivi ambapo alikuwa amefikia huko. Sasa sijui alikuwa anakwepa mapaparazi au ni nini, lakini alikuwa na muonekano wa kinyago cha mbwa usoni, yani Doberman, yani kama unavyomuona kinyago fulani kama mbwa ya mtaani kwetu au vipi eh? Lakini pia muonekano wa Drake umeonekana kuwavutia mashabiki wengi sana kutokana na surprise hiyo ya kukatisha mitaa ya Doberman eh. Na inaelezwa kuwa muonekano huo pia ni sehemu ya kutangaza ujio wa albamu yake mpya ambayo ina jina la lina mbwa huko ndani, yani For All the Dogs. So anafanya promo yake kwa namna yake, so amekula kinyago fulani cha mbwa anakatiza mitaani. Alafu unajua Drake na 21 Savage wao wanaendelea na ziara yao sasa hivi ile ya It's All About Bra. Miji mbalimbali sasa hivi wanashuhudia show zao, na sijui kama imejitokeza mara kadhaa, ila mara moja tuliona kwenye moja kati ya shows zake watu wanamtupia vitu stage. Kuna mtu kamtupia bra, kuna mtu kamtupia viatu, unajua zile, which is mashabiki wa Marekani sijui wamekutwa na nini, ndo anakifanya hicho kitu sasa hivi. Mpaka Adele akasema ole wake mtu athubutu, nitamuua. Lakini pia Drake ana vitu vingi vya kutuofa, so tuendelee kusubiri kwa sababu kuna ngoma nyingine na Nicki Minaj ipo kwenye hiyo album, so tuendelee kusubiri For All the Dogs. That's my man Drake Drizzy. Drop your comment there. Bye bye.